Mwezi 7 mfungo 3 Dhulhijja ya tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1441 Hijiria, sawa na tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2020, siku ya Arafa, waumini wa dini ya Kiislamu wakijiandaa na ibada ya sikukuu ya Eid el-Haji inayoambatana na tukio la kuchinja. Jijini Mwanza, uongozi wa msikiti wa Ibadhi uliopo chini ya taasisi ya Istiqama unasema kitabu kitukufu cha Qur'ani katika aya mbalimbali kimedadavua swala la kuwasaidia yatima kwa upana wake, jambo ambalo linamfanya mtoaji kupata fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kama Watanzania na wenzetu pale popote walipo duniani wangejua thawabu ile anaipata mtu mwenye kumlea watoto yatima, wangepigana, wangepiga kura kupata nafasi ya kuwalea watoto yatima. Mtoto yatima ni mtoto pekee ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala kahimiza aangaliwe kwa jicho la huruma, asomeshwe, alelewe ili kuweza kuondoa ile ombo ya kumkosa babake. Sote tunaishi hapa, hakuna mtu anayejua hatima ya maisha yake.
Baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu walioshiriki kutoa msaada katika kituo cha SOS Children Village Tanzania Trust cha jijini Mwanza wanasema kuna faida kubwa zisizopimika kwa macho kuwasaidia watoto yatima kwa hali na mali.
Mwenyezi Mungu atazidi kuwasaidia mpate moyo wa kuwalea yatima, na sisi jukumu letu, na tunaomba watu wengine wengi Waislamu wasiokuwa Waislamu wajitokeze kwa wingi kusaidia hawa watoto.
Unaposaidia watoto yatima, maanake unawekeza kesho na kesho kutwa, hata na wewe haupo, kizazi chako, wajukuu, Mwenyezi Mungu anaweza akatia wepesi na wenyewe wakaweza kuwajali, kama vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni yatima na alipata walezi na akalelewa vizuri.
Uongozi wa kituo hicho kinacholea watoto 80 wa umri mbalimbali wanasema yatima ni kundi lililosahaulika licha ya vitabu vya dini kuliweka bayana.
Kuna watoto wanaohitaji upendo, wanaohitaji kuonyeshwa kwamba kuna jamii inayowakumbuka. Kwa kweli, kwa mfano huu ambao wameutoa wenzetu wa jumuiya ya msikiti wa Ibadhi hapa Mwanza, ni kitu ambacho ni cha kujifunza kwa Watanzania wote. Ni jambo ambalo ni jema sana, na hata vitabu vya dini vinatuelekeza tufanye hivyo, tuwakumbuke watoto yatima na watu ambao wenye shida tuweze kuwasaidia, kwa sababu sisi Mwenyezi Mungu ametupatia, nasi pia tuweze kuwakumbuka wengine.
Sala ya Eid el-Haji kitaifa itaswaliwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi atakuwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, wakati jijini Mwanza sala hiyo itasaliwa kimkoa katika uwanja wa Nyamagana. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.